Sawa, Ngonde kikojozi, mke wake aogi. We maisha yao yanakuhusu nini? Hivi unajua kuna muda mimi najiuliza, nimeolewa na Juma Lokole, Aristote au Mange Kimambi?
Hao wote waliowataja wamekosea. Mimi ni Soudy Brown. Na nikwambie tu, na kamaksi kangu hapa kwa ajili ya umbea. Nikiendaga kwenye umbea ndo nakavaaga. Vipi, kuna shida?
Kipala, nikwambie tu ukweli, mimi nimechoka na tabia zako, na tunapoelekea naweza kuchukua uamuzi wowote kuanzia sasa hivi.
Kwenye uamuzi wowote hapana. Huwezi kufanya uamuzi wowote na pia huwezi kufanya chochote. Kwa sababu mimi ndo mumeo. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote bila kunishirikisha mimi. Wewe ni mke wangu wa halali, nimekuoa na nikakulipia na mahari. Sasa wewe tulia hapo, mimi nikachukue unga nikuletee umpikie ugali mumeo. Sawa mama mjengo?
Vipi shemeji? Kwema?
Kwema tu shemeji yangu.
Mbona na mabegi tena shemeji, afu unaniambia kwema?
Hamna shem, naenda nyumbani kusalimia.
Shemeji, ina maana unataka kuniambia kwamba kwenda kusalimia tu ndo bebe na mabegi yote hayo?
Hamna shemeji yangu, mimi nafikiri kungekuwa na tatizo nikishakwambia.
Sawa, lakini siku zote mficha malazi kifo umuumbua shemeji. Uwe na siku njema. Unaenda wapi?
Yaani unaona kabisa naelekea nyumbani kwangu, unaniuliza naenda wapi? Nimetoka dukani kununua unga, nampelekea mke wangu anipikie ugali mume.
Mkeo yupi huyo?
Kwani mimi nina wake wangapi? Mpaka unaniuliza mkeo yupi? Ina maana mke wangu humjui, unataka kuniambia? Akati siku ya harusi yangu tuliongozana wote. Wewe ndio ukawa mshenga. Achana na ushenga tu. Siku ya harusi yangu ulikula sahani 4 za pilau wewe. Alafu leo unasema eti mkeo yupi? Acha utani bwana Ngonde.
Nashangaa kwa sababu huyo unayemwita mkeo nimepishana naye njiani. Amebeba begi na kwa mujibu wa maelezo yake ameniambia anaenda kwao kusalimia. Nashangaa unaposema kwamba eti unampelekea unga kusongea ugali.
Hivi Ngonde kaka, mimi na wewe lini tumeanza kutaniana? Alafu unajua utu uzima wako na midevu yako ukifanya utani inakuwa haipendezi. Yaani unakuwa kama bunzi la hindi vile. Mimi mke wangu nimemwacha nyumbani, nikamwambia naenda kuchukua unga nipikie ugali, akasema sawa mume wangu, nenda na kusubiri. Sasa unaponiambia umemuona njiani na mabegi is not matter.
Kipala, siku zote sikio la kufa halisikii dawa na la kuvunda halina ubani.
Na mimi nikwambie tu kuwa siku zote sikio la dawa halisikii kufa na la ubani alivundi. Sasa oro ni oro.
Kalagabaho.
Umepata nini tena nyumbani kwangu?
Kuna taarifa nimezipata shemeji.
Taarifa gani?
Kuna bodaboda wa Sofia alinijuza kuwa mara ya mwisho alimpeleka Sofia Mbezi Beach. Kule alikutana na watu ambao hawaeleweki yani. Kwa hiyo inawezekana Sofia akawa hayupo sehemu salama.
Hivi una miaka mingapi Bigi?
Mimi nina miaka 23. Kwani kuna shida shemeji?
Oh, kumbe ndo maana bado toto la 2000 eh?
Shemeji, mbona tunavunjiana heshima sasa?
Na kuvunjia heshima mimi au wewe ndo unanivunjia heshima mimi? Hivi ni mara ngapi nishakukataza kuja nyumbani kwangu tena kunipa taarifa za kuhusiana na mke wako? Wewe usichelewe hapo ni kitu gani?
Unajua
Unajua nini? Naomba uondoke kwangu. Baba ondoka. Kuharibiana siku tu asubuhi.
Sasa dada, simwambie tu ukweli
Ukweli kuhusu nini?
kuhusu Sofia alipo kwa sasa.
Wewe, naomba ukome kuingilia mambo yasiyokuhusu mjinga wewe. Vyombo tu vinakushinda, unaosha vinanuka sabuni. Mambo ya watu ah. Tizame.
Pole sana Abi Batazari kwa changamoto unazopitia.
Mbona mimi sina changamoto yoyote. Haya ni mambo tu ya kawaida ambayo yanaweza kumkumba binadamu yeyote yule.
Mambo ya kawaida? Unasema mambo ya kawaida ni kwa sababu hujui chochote kuhusu mkeo.
Ukweli upi huo?
Amna, maana wewe si hauna changamoto zozote mwenzetu.
Martha, niambie kuna tatizo gani?
Tatizo lililokuwepo ni kuhusu Sofia. Amepata mwanaume mwingine na ndo anaishi naye huko Mbezi.
Da! Basi ngoja nikamwambia dada yake Suzi ili mradi tujue tunaliwekaje hili swala.
Wakati Suzi anajua kila kitu kuhusu mdogo wake. Ila chonde chonde, naomba usinitaje.
Kipara! Kipara! Shemeji! Bora ulivyokuja ndugu yangu. Kwa taarifa nilizozipata kuwa mke wangu anaishi Mbezi Beach na pia anaishi na mwanaume mwingine.
Pole sana ndugu yangu. Mimi mwenyewe mke wangu amenitoroka, amerudi nyumbani kwao.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Bodaboda na umbea, vitu viwili tofauti, hata haviendani kabisa.
Umbea gani uta dada Suzi?
Wewe usijifanye ujui. Umeenda kumwambia nini Abi?
Mimi nimwambia kwamba nimchukua mke wake nikampeleka Mbezi Beach.
Sasa wewe yanakuhusu nini? Uwe si ndio umbea wenyewe huo?
Nimesema hivyo sio kwa nia mbaya.
Iwe kwa nia mbaya, iwe kwa nia nzuri, wewe hayakuhusu. Na kuanzia leo sipandi bodaboda yako, mtizame sura yake.
Shemeji, ni kweli ndugu yangu ana changamoto hizo, lakini kwa sasa atabadilika.
Shemeji, ndugu yako nimemvumilia vya kutosha, lakini wapi hakuona umuhimu wangu. Sasa nenda kamwambie mimi kwake sirudi. Na andika talaka yangu aniletee huku nyumbani kwetu. Na kama akiona vipi kuniletea, aandike hata wewe uniletee, mimi nimemaliza.
Vipi, amekubali?
Hapana. Kwa jinsi nilivyozungumza naye shemeji, inaonesha amechoshwa na tabia zako.
Abi, nadhani unatambua kuwa nampenda sana mke wangu.
Sio wewe tu, hata mimi nampenda sana mke wangu.
Ah, Hii ni hatari.
Hebu twende kwa Ngonde, anaweza kutupa ushauri mzuri.
Ngonde. Ah.
Mke wangu, unaweza kuniambia kwa siku zote ulikuwa wapi?
Samahani sana mume wangu.
Sio samahani. Unaweza ukaniambia kwa kwamba siku zote ulikuwa wapi? Hiyo ni nini?
Nilienda kukutafutia dawa mume wangu ya kuacha kukojoa. Nimechoka na hizi fedhea za mtaani. Vipi, mbona unalia tena?
Ah, wala usijali dada, hali huyo ndo majini yake yanavyokuja hivyo.
Samahani. Nalia kwa furaha kwa sababu unaona hata kujikojolea tena.
Mume wangu. Huyu naye nani?
Huyu ni msaidizi wangu Kilinge.
Sasa mnavyodhani mimi kikojozi hapo nitawapa msaada gani?
Kaka, naomba tusaidie kwa aliyotokea. Na ndio maana wahenga wanasema mkubwa jalala.
Sawa, wahenga wanasema mkubwa jalala, lakini mimi sio mkubwa jalala. Mimi mkubwa kikojozi.
Unavyosema hivyo kaka Ngonde unakosea kabisa. Na ndio maana kuna methali inasema kuwa mtoto akinyaa mkono usiukate.
Sasa nyinyi hamjanyea mkono, nyinyi mmenyea mguu. Tena guu lenyewe guu la kushoto. Have a good day. Sina msaada na nyinyi.
Mm-mm.